Tata Paul Mackenzie pamoja na washukiwa wengine wanaotuhumiwa kwa mauaji ya Shakahola wataendelea kuzuiliwa kwa siku 47 zaidi. Washukiwa wataendelea kuzuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa na Malindi GK, ambapo askari wa magereza wametakiwa kutoa fursa kwa waendesha mashtaka kuzuru magereza hayo na kuandikisha taarifa kutoka kwa washukiwa. Na kama anavyotuarifu Paul Muniu, maombi ya mawakili wa ziada kutaka kuwakilisha washukiwa yamekataliwa na mahakama.
Tofauti na Jumanne iliyopita, mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie alionekana kuwa mchangamfu kiasi cha kunukuu Biblia mbele ya mahakama.
Abatizwe, azaliwe mara ya pili, ndipo aone ufalme wa mbinguni.
Yeye pamoja na washukiwa wenzake walikuwa wamefikishwa mbele ya hakimu mkuu Yusuf Shikanda katika mahakama ya Shanzu kufahamu iwapo wangewachiliwa huru kwa dhamana ama kwa masharti.
Dhambi kubwa ninayofanya duniani hivi leo mimi ni kula.
Ombi la upande wa mashtaka lilipendekeza Mackenzie asalie rumande kwa siku 47 zaidi, kwani serikali bado inaendeleza uchunguzi kuhusu mauaji ya Shakahola, huku baadhi ya wahusika wakuu wakiwa bado hawajatambulika.
The material tendered by the state reveals that most of the respondents left their homes for Shakahola with the intention of never to return to their rural or other homes. Given the nature and gravity of the matter, I do not think it would be prudent for this court to release the respondents without doing a background check of where they are expected to go.
Hata hivyo, taarifa za uchunguzi wa upande wa mashtaka zinaonyesha kuwa wengi wa washukiwa ni washiriki wa kanisa lake Mackenzie la Good News International, ambao baadhi ya jamaa wao waliokolewa katika msitu wa Shakahola. Mahakama hiyo hata hivyo imekubali ombi la upande wa mashtaka, ikiwa na maana kuwa Mackenzie na wenzake watasalia rumande kwa siku 38 zaidi, kwani kipindi kilichotolewa cha siku 47 kitahesabiwa kuanzia tarehe 2 mwezi huu.
The officers in charge of Shimo la Tewa, Kilifi and Malindi GK prisons are hereby ordered to grant access to the investigators herein at the said facilities for purposes of conducting further interviews and recording statements.
Zaidi, maombi ya mawakili wa ziada kutoka huduma ya kitaifa ya msaada wa kisheria kuwatetea washukiwa yamekataliwa.
Msiogope mambo yatakayowapata.
Paul Muniu, Runinga TV47, Mombasa.